Longa longa tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili ni Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo ada kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Leo tumeuliza kuhusiana na hili neno panka ambalo linamaanisha kifaa. Panka. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Panka ni kifaa cha kufanya nini?
Kile kifaa cha kunyoa.
Kifaa hicho cha kunyolea, lakini ile cha kufanyia cutting.
Ya kunyoa nywele hivi punk.
Wa, hiyo sijui.
Kifaa cha kuwekea pesa.
Najua panga ile kufanya kazi ile.
Ni kifaa cha kukata kuni.
Inatumia kwa bushari, hakuna maana ingine.
Ya kukatia kitu.
Kinaweza tumiwa pia kwa kuchinja wanyama.
Kifaa cha kufyekea.
Panga ni ya kukata.
Hicho cho kifaa cha kukatia nyasi iko.
Kuna panga ile ya kukata na kuna panga. Kupanga watu, upange watu sawa sawa.
Ni kama kuwekelea kitu juu ya ingine.
Panga ni kama ni samaki.
Kifaa chenye unafanya kazi nayo.
Kifaa cha kuoga, yani sabuni.
Kifaa cha kusaidia kuleta baridi kwa nyumba.
Ile chombo ambayo kinazunguka kwa nyumba, fan.
Fan ya kuweka hewa kwa nyumba.
Ya kupuliza baridi kwa nyumba.
Feni hii hufungwa kwenye dari ya nyumba, aidha sebuleni ama chumba cha malazi ama jikoni.
Inatumika kupepeta, yani cha kuleta hewa safi kwa nyumba wakati huu wa joto.
Sitaki kudanganya.
Tutafute kwanza kwa dictionary kidogo tujue mambo yake.
Bakari, Kuna wale ambao wanajaribu sana.
Wamejaribu. Kuna
Kuna ambao wamepata haswa.
Ndio, lakini kuna tatizo hapa. Kuna tofauti ya banka na panga na panka. Manake sasa ukimwambia mtu akuelezee panka, wengine wanasema ni banka na wengine wanasema ni panga. Kwa hivyo panka ni kifaa kinachozunguka chenye mapanga hivi manne au matatu, na lengo lake ni kuleta ubaridi au hewa na uyoyozi kwenye nyumba. Inaweza kuwa kimeangikwa juu ukutani, au hata wakati mwingine zipo panka za kusimama. Naam.
Fan.
Kama inavyoonekana pale, ambao ndio feni pia. Naam.
Na panga.
Panda.
Panga.
Panga sasa ni kifaa cha kukatia ambacho kina mpini. Mara nyingi kina mpini na kuna aina mbili za panga. Kuna panga sime ambayo ina makali pande zote, alafu kuna panga la kukatia ambalo lina makali pande moja na pande nyingine ni kitugi au butu.
Na kuna mtu amesema ni kifaa cha kukatia nyasi kwa maana ya slasher. Ile ni kwanja.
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 Slasher inaitwa kwanja.
Wakati ukimpata mtu ni kama anacheza gofu. Hiyo ni kwanja.
Kwanja.
Na pia kama hiyo slasher ambayo inaitwa sickle knife inaitwa kotama.
Kotama.
Ya kukatia Imejipinda kama slasher, lakini ina makali pande zote au pande ya ndani peke yake inaitwa kotama.
ile ambayo imejipinda hivi. Kotama.
Watu wa mpunga wako hapa tu. Hapa tu.
Haya, na kuna hili neno lingine husuru, Munene. Husuru linamaanisha nini?
Jeshi letu na askari polisi wamekwenda kule kukabiliana na majangili. Wakija wawazingire pale ambapo hawana pa kutokea. Kwa Kiingereza wanasema you are besieged. Hawatoki, hawaingii. Huko ni kuhusuru. Umezungukwa, hutoki, huingii. Pili, Afrika Kusini ubaguzi wa rangi, na huku Kenya pia tulikuwa tuna mambo ya ukoloni. If you are oppressed kwa njia yoyote ile, na hata sasa kuna mtu atasema sisi twakandamizwa. Ukandamizaji wa aina yoyote ni kuhusuru.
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 Kwa hivyo uchumi wetu umehusuri.
Kuna watu
ama ni gharama ya maisha imetuhusuru.
Hali ya kimaisha imetuhusuru.
Imetuhusuru sisi.
Ndio.
Kweli kabisa.
Haya, na kuna haya masuala ambayo yamekuwa yakiendelea ambayo wananchi pamoja na viongozi wa dini wa kisiasa wamekuwa wakiyazungumzia. Na hili neno habithi linaweza kutumika katika kueleza baadhi ya mambo hayo.
Habithi kwa kweli ni tabia ya ukatili mkubwa sana. Nduli kama ushetani hivi ambao unawaingilia watu. Kwa hivyo unasema huu unaoendelea sasa hivi wa mambo ya LGBT ni uhabithi mkubwa kwa taifa la Kenya. Lakini pia habithi ni mtu muovu.
Mtu mbaya, mwizi, jangili, mdanganyifu, alimradi mtu ambaye hana hekima za kijamii. Ndio
Mtu ambaye nia yake ni kukufanya wewe upate uchungu kwa aina moja ama nyingine, kiuchumi, kwenye mwili wako, yani yeye raha yake ni wewe unaumia, basi
kabisa.
Aha.
ndio raha yake hiyo.
Na hili neno lingine izara. Munene, izara linamaanisha nini?
Unajua ukifanya kitu alafu kikaja baadaye kikakuletea aibu, na mara nyingi wakati mwingine watu huwa wanafanya wakiona ni kama ndio wanatafuta ubabe, lakini ukifanya kitu ambacho baadaye kinakuletea aibu, mwisho unkuja umpachika mimba mtoto, unkuja umefanya mambo yako, alafu mwisho wa kuisha ni jambo ambalo linakuletea aibu, basi ni izara.
Lakini kadhalika kwenye jamii, kama mtu mzima akiwa ni kikojozi na itokee kwamba majirani wameona, ashakumsimatusi.
Basi hiyo ndio aibu pia.
Sasa ndio nasema aibu za aina hiyo ambazo si za kawaida sana, basi ndio unakuwa no, babake, nasema babake fulani ana izara kweli yule.
Bakari, mbona umeenda huko?
Kila siku godoro latolewa nje.
Babake fulani naye.
Wajua Bakari amesema hivyo mpaka nikafikiri anakumbuka wale watu walikuwa wanakunywa kinywaji kidogo chibuku. Chibuku walikuwa wanafunga kule chini na kwa mipira. Kwa sababu walikuwa wanajua ukishaanza huwezi ukathibiti. Asha kumsimatusi. Huwezi ukajithibiti.
Haya.
Huwezi kujizuia.
Upande wako wa kikojozi umenifurahisha. Haya, itibari, Bakari linamaanisha nini?
Ni jina la Kiarabu kwa kweli, itibari, ambalo maana yake ni kuwa na heshima au kuaminika. Kwenye jamii unaweza kukuta kuna mtu mmoja rafiki yako na kuna marafiki wengine wengi, lakini mmoja huyo unaweza ukamwachia kila kitu chako chochote bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote.
Ehe.
Kwa hivyo unasema du, hapo kwa Mashirima pana itibari. Kwa maana kwamba yeye nikimwachia vitu vyangu anavilinda vizuri, lakini hapo kwa Mnene ni shida. Yani mifano kama hiyo. Kwa hivyo itibari ni kuheshimika, itibari ni kuaminika kwa kiwango cha juu sana.
Hapa kwangu
Kwa hivyo kinyume cha itibari itakuwa nini?
Ni kutokuwa na uaminifu, laghai, uongo.
ni ulaghai.
Ndio, ndio.
Mtu ambaye unajua kila siku atakulaghai, upende usipende.
Yaani tabia za Wakenya, ashakumsima tusi. Yaani huo ndio ukweli.
Ni kweli.
Unakwenda sehemu kwenye duka, hata kwenye bucha tu, ukatiwa kilo moja ya nyama, una hakika kabisa kwenye moyo wako kwamba hapa lazima kuna kifinyango kimeachwa kwenye bucha.
Shamba nakuuzia si lake. Ni robo tatu. Ni robo tatu.
Sasa hiyo tabia sijui tutaimaliza lini.
Haya, na hili neno lingine idili, Munene,
Unajua ukimwajiri mtu ama ukiwa na mtu ndugu yako, rafiki yako, hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye hana idili. Kwa sababu kuna watu ambao ukiwapa fursa kila wakati wanakuambia siwezi, sijui. Jaribu huko kujituma, kujaribu, kutaka kuweka juhudi. Na sasa hatusemi kwamba lazima ufaulu. Hiyo juhudi ambayo unaiweka ili uweza kuhakikisha kwamba jambo ambalo ulikuwa unalitafuta unaweza kulitekeleza, basi ndio idili.
Going an extra mile. Yaani jitihada ya kufanya kitu kama ambaye ni chako.
Basi
Sasa ile ndio unasema do, mfanyakazi wangu anaidili.
ana idili.
Sidhani kama akiondoka nitapata mwingine kama huyo.
Hata kama mara nyingi
Hata kwenye kampuni kama hii wapo watu wenye idili. Mtu sio dili ile dili watu wanapiga dili. Tafadhali.
Watu wanaidili,
Watu wana idili, sio kwamba ati watu wana madili.
yaani wanajituma.
Wanajituma. Uko kujituma ndio idili.
Basi.
Haya, haya, naarifu.
Safi.